Nitajaribu kusummarize yale ambayo tulikuwa nayo mahali hapa, na jioni usikose. Amen. Mtakuwepo jioni? Punga mkono ili usipofika Mungu akakushughulikie utakakokuwa. Haleluya. Nimesoma hii mistari, ni habari za Isaya. Ameongea mambo makubwa mawili. Anasema kama mkikubali, hilo ni jambo la kwanza. Halafu jambo la pili, na kutii, mtakula mema ya nini? Mema ya nchi. Na mstari wa 20 anasema bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa. Kwa nini? Kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Unajua, leo nataka nizungumze mambo haya mawili, tukumbushane. Unajua, tabu ya mwanadamu ni moja tu. Mwanadamu ni mwepesi wa kukubali, lakini ni mzito wa kutii. Kukubali ni kwamba lile jambo umelielewa, na kutii ni utekelezaji wa kukubali. Kwa hiyo mara nyingi mwanadamu yuko tayari kukubali, lakini shughuli ya kila alichokikubali kwamba aende akitekeleze, hapo ndio msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mliona pastor leo asubuhi alikuwa mkali mkali kidogo wakati anakazia swala la ujenzi. Ni kweli jambo lolote linalohusu fedha lazima linahitaji uongeze volume, kwa sababu katika vitu ambavyo watu hawataki kuvisikia ni kutoa hela yao mfukoni. Amen. Lakini sasa tuulizane jambo. Hivi wakati mnapanga kwamba mtajenga, kuna mtu alikataa? Si wote mlisema ndio tutajenga, ndio tutachanga? Hakuna aliyekataa. Eti mchungaji, kuna mtu alikuja kwako akasema hilo jambo siko tayari? Wote walifanyaje? Walikubali. Yaani Mswahili kwa kukubali hana shida, lakini msubiri kwenye kutii na kutekeleza. Hiyo ndiyo shida, ndicho kitu ambacho kinatusumbua. Ndio maana hata waliposema tutakuwa na semina hapa Tunduma, ndio anakuja Mgogo na Mwangila, ndio utakuwepo, ndio. Alafu semina imeanza, mtu hayupo. Unamuuliza vipi, na yeye anauliza watu walikuweko. Yaani sio yeye, watu walijaa, anasema ndio nilijua hawezi kukosekana. Yaani aje Mwangila, aje Mgogo, watu wakosekana, nilijua, lakini yeye hayupo. Yaani kukubali ni kitu rahisi. Kukubali hatujawahi kukataa. Wanakwaya mtasema, si mnakubalianaga jamani, nani mazoezi saa 11? Ndio. Wote tutakuwepo, sawa. Kila mmoja atahudhuria, ya. Ifike hiyo saa 11, yupo mwalimu na mwenyekiti na katibu. Hao wengine wanakuja mmoja mmoja kama wanakuja kupima corona. Yaani wanafika kwenye mazoezi, mtu wa mwisho saa 1 kasoro ndio mnataka kufunga. Mnamuuliza, mbona tulikubaliana saa 11? Anasema ndio. Hasa mbona nimechelewa? Anasema kwanza mshukuru nimekuja. Yaani habari za kuchelewa hizo achana nazo. Mshukuru kwamba nimefanyaje? Nimekuja. Unamuuliza kwani utasikia? Kwani mnafikiri mimi nakula kwaya? Nilikuwa kutafuta riziki, mkate wa watoto. Mnafikiri mimi nakula kwaya? Unamuuliza, ina maana sisi tuliowahi ndio tunakula kwaya? Kwa nini wakati tunakubaliana ukukataa? Ulikubali. Yaani Mswahili kukubali hana shida, yaani hawezi kukatalia. Na ndio maana hata sisi wenyewe hatuaminiani. Mnapopanga Mtu akisema tuonane saa 3, kwa sababu na mashaka naye, lazima utamuuliza ni kweli au ni saa ya Mswahili au ya Mzungu, kwa sababu kukubali akatai, na hilo ndilo linalotumaliza. Hata tunapohubiriana hapa, sio kwamba watu hawafahamu, wanaelewa. Amen. Tena kama sisi wa Moravian, unajua Moravian tuna utaratibu mzuri kweli. Hata wakati ule wa liturujia letu ni mzuri, wakati ule wa sala ile ya kumkaribisha muumini mpya utaratibu ni mzuri. Utasikia kabisa mtu anasema unamkataa shetani na kazi zake. Yaani hasemi sio zote, kuna baadhi. Anakubali kwamba na kazi zake zote. Lakini fika sasa, huyo huyo aliyemkataa ndio huyo huyo unamkuta ni mtekelezaji mzuri wa kazi za shetani. Unafikiri watu wanafanya dhambi hawazijui? Wanazijua na wanakubali kwamba ulevi ni dhambi, umalaya ni dhambi, uizi ni dhambi, utapeli ni dhambi, lakini hawako watu ambao wanatoka kanisani kwenda baa. Si wako, na mwingine umekaa naye karibu, unaogopa hata kumwangalia, kwa sababu ni kama vile utakuwa yani unamshitaki kwamba ni wewe. Wapo akina Chapombe, wapo hata hivi na upili wananiangalia, wanasema tupo. Yaani sio kwamba wanakataa kwamba ulevi sio dhambi, wanakubali, lakini shida ipo kwenye kutii, ipo kwenye kukubali kwamba sasa nimekubali hapa kwamba ulevi ni dhambi, lakini kwenye kutii ndio shughuli. Na ndio maana hata ulevi wananywea kisirisiri, hawaji hadharani. Ndio maana wakati wa mavuno uliwahi kuona mlevi ameleta pombe? Kwa nini hawaleti wakati wana vikorosari vya pombe? Ina maana hatuna Wakristo wanaouza baa, hatuna Wakristo wenye vikorosari vya kuuza pombe, hawapo. Kama wapo, mavuno ya biashara yao wanapeleka wapi? Hapa tunapokea soda, kuna wauza soda. Tunapokea maziwa, kuna wafugaji. Tunapokea kuku, kuna wafugaji. Mayai, kuna wafugaji. Kwa nini hatupokei bia? Mavuno ya kazi yenu mnapeleka wapi? Wanajua hiki ni kitu kibaya, lakini kuacha ndio shughuli. Kukubali ni kitu kingine, lakini kutii ndio shughuli. Amen. Kwani kwa tunapofunga ndoa hapa, si umesikia wachungaji wakituapisha na kutuuliza maneno, wote tunajibu vizuri, hakuna anayekataa. Utakubali kwamba huyu ndo atakuwa mke wako pekee? Ndio. Utakubali kwamba huyu atakuwa mume wako pekee? Yes. Utakubali kwamba ni ndio. Utampenda huyu peke yake? Ndio. Yaani kila mmoja anakubali. Tena tuko smart ndani ya suti na sera na mbele ya kamera na mashahidi, tunakubali. Lakini tukiisha toka hapo, hakuna watu wanaosaliti ndoa zao, hawakukubali. Lakini kinachowafanya wafeli ni kitu gani? Kutii. Yale aliyoyakubali aweze kuyatii, ndio shughuli. Ndio maana Isaya anasema kama tukikubali na kutii ndipo tutakapokula mema ya nchi. Sasa mtu unataka mema ya nchi wakati hujakubali na kutii, hayo mema unayapataje? Mtu mmoja aliniambia, mchungaji, niombee, ndoa yangu haina amani. Nikasema haina amani? Kwa sababu gani? Yani hatuelewani mle ndani, yani ni vurugu zinaendelea, hatuna amani kabisa. Nikamuuliza swali, unaendaga kanisa? Akasema hiyo niseme ukweli, sijaenda miaka mingi sana. Halafu nikamwambia, wewe unaonekana pia una michepuko minne ya mama wanawake wanne nje na mke wako. Akasema hilo siwezi kukataa sana, lakini mmoja nimeachana naye juzi, kwa hiyo amebaki watatu. Kwa hiyo nikamwambia, yani pamoja na michepuko hiyo unataka kuwa na amani.
Nikamwambia ni mwanamke gani zezeta ambaye atakaa na wewe kwa amani na michepuko hiyo? Nikasema hao wanawake na sisi, kila mmoja ana wivu ndani yake. Hebu niulize swali, wangapi wana wivu? Kwa sababu pia wivu ni kipimo cha akili. Kama huna, tukupeleke hospitali. Kwa sababu wivu na upendo vinakaa mtaa mmoja. Huwezi kujua kupenda alafu usiwe na wivu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na huwezi kuwa na wivu usiwe na upendo. Amen. Ukimpenda mwenzako lazima utakuwa na wivu naye. Ndio maana mmoja aliniambia, mchungaji, niombee mke wangu ana wivu sana, yaani niombee. Nikamwambia nikuombee ili iweje? Akasema apunguze wivu. Nikasema no, badilisha Kiswahili, sema muombee mke wangu apunguze upendo. Kwa sababu akikupenda wivu ni automatically. Amen. Kila mmoja na wivu. Ukimpenda mtu lazima uwe na wivu. Alafu unataka eti huyu atulie tu. Yaani anajua kabisa na michepuko alafu atulie. Wapi na wapi? Na niliwaambia wanawake wana hofu ya mambo mangapi? Matatu. Niliwaambia hapa waliokuwepo kwenye semina. Hofu ya kwanza ya kila mwanamke duniani. Nikisema kila mwanamke pamoja na mama Mgogo. Wote wana hofu ya mambo mangapi? Matatu. La kwanza ambalo kila mwanamke ana hofu ni je, mume wangu ni wa kwangu mwenyewe au na share? Ndio maana wakati wote mwanamke amekaa mkao wa kuhisi kusalitiwa. Wakati wote, yani anakuangalia ukitoka safari, anatamani akunuse kama unanukia perfume sio sawa. Anatamani akuangalia, yani wakati wote. Ndio maana niliwapa ushauri kwenye semina, ukiona mke wako anakupenda sana, mnunulie kasimu kazuri, kasmartphone, muunge WhatsApp, mazungumzo yenu yote yawe video call, ili usimuue mtoto wa watu na pressure. Hawa wanawake wanajua kupenda, tuseme uongo. Wanawake wametuzidi kupenda. Yaani wanawake akipenda anapenda jumla. Tofauti na sisi wanaume. Wanaume tunapenda ndio, lakini upendo wetu na mashaka. Wanaume ni ukweli. Yaani hata mkipisha ni ukweli, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anatujua. Ndio maana unaona kwenye maagizo kila mmoja amepewa kitu ambacho hana atafuti. Sisi tuliambiwa wapendeni wake zenu, kwa sababu alijua kupenda kwetu ni kibarua. Ndio maana akasema wapendeni wake zenu. Wamama alijua kupenda ni shida, wao sio shida. Wao hata hakuwaagiza, aliwaagiza kutii. Amen. Lakini sisi tuliagizwa kupenda kwa sababu mwanaume swala la kupenda 100% linatusumbua. Unapenda 100% unapomtafuta, ukimpata asilimia zinaanza kushuka. Lakini unapomtafuta asilimia inakuwa 100. Akikukubalia tu, na bahati mbaya afanye kosa la dunia. Akisha kukubalia afanye kosa la dunia, si mnalifahamu? Kama jirani yako hujaelewa, muulize jirani yako ni kosa gani la dunia ambalo mwanamke akikubali akafanya hilo kosa la dunia. Hilo kosa la dunia. Yaani ale nyama buchani kabla haijafika jikoni. Yaani mwanaume ni kiumbe cha ajabu sana. Yaani ukifanya kosa la dunia, pendo lake linashuka faster. Anaanza kutafuta wengine. Kwa sababu mwanaume ni kiumbe kinachotaka vitu vipya. Anaanza kutafuta wengine. Ndio maana mwanaume anaweza kumsaliti mwanamke pale pale madhabahuni anapofunga ndoa. Hajaishi naye, anamsaliti hapo hapo. Kamama kamevaa shera, kamependeza, jamaa anapita mdada mwingine. Anasema, "Hey, hizi haraka hizi." Yeye anasema nisingekuwa nimefanya haraka. Hii ndio kifaa sasa. Huyu ndio chombo sasa. Yaani huyu mwingine hajakaa naye, amehamia kwingine. Sasa kama hajaishi naye anamsaliti. Atakapozaa naye Ni Mungu. Hivi vichwa vya wanaume ni shida. Waangalia, nilisema hapa kwenye semina, angalia hata sura ya mwanaume imekaa kishalishali, imekaa kiugomvi ugomvi. Kama umekaa karibu na mwanaume, angalia sura yake ilivyokaa, ni tofauti na nyie na wamama. Sisi sura zetu zimekaa kishida shida. Ndio maana nilikwambia hata akifika nyumbani anatafuta matatizo kwanza. Akiingia mle ndani, hodi kwanza, atagongi hodi mwanaume, unasikia tu fungua. Nani fungua? Maana amekuja kishalishali tu, anaingia humo ndani, anatafuta matatizo. Nani ameweka sahani hapa? Nani ameweka sahani hapa? Aba hajamaliza na sahani, redio hii sauti iko juu. Aliyewaambia hii ni disco nani? Atapiga makelele humo. Afa kitulia kwenye sofa, ye mwenyewe utasikia leta remote. Yaani tuongeze sauti. Ile ile aliyokuwa na laumu, hiyo hiyo ndio anaongeza. Huyo ndio mwanaume. Kwa hiyo mama, mtuvumilie. Saa nyingine mwe mnatuelewa kwamba hivi viumbe hata Mungu mwenyewe alivionea huruma. Akasema si vema kiwe peke yake, nitakifanyia msaidizi. Angalau akisaidie. Kwa sababu mwanaume anaweza kufa njaa, chakula kipo nyumbani. Yaani unga upo, maharage yapo, mafuta yapo, vitunguu vipo, nyanya zipo, gesi ipo. Yuko na njaa hapo kwenye sofa. Anapiga simu, uko wapi? Niko nani? Unachelewa, unataka tufe njaa. Sasa unajiuliza, mama ameondoka na jiko? Hapana. Ameondoka na sufuria? Hapana. Ameondoka na mafuta? Hapana. Kwa nini? Sisi tumejiseti kama midoli ya kuhudumiwa. Tumejiweka hapo ndani kama ni mdoli fulani hivi la kuhudumiwa. Ndivyo tulivyojiweka wanaume. Yaani unakaa pale kama ni mtu fulani hivi lilemavu. Halina mikono, halina miguu, halina macho. Lina mdomo tu wa kulia. Ndio maana mama utapika chai unampelekea. Bado hata mikono ya kufungua hana. Fungua. Yaani unammiminia mikono ya kushika kijiko, utasikia weka viwili, weka viwili. Umeweka koroga, koroga. Yaani anatamani kusema ninyweshe, anaona ni ya moto utamchoma. Anasema hiyo niachie. Kwa hiyo akisha kunywa hahamishi vikombe, hahamishi nini? Anafuta miguu yake chuchwa, ni tayari, tayari. Hicho ndio kiumbe kinaitwa mwanaume. Wanaume. Amen. Kwa hiyo anaweza kasaliti hapo hapo, lakini kukubali ni mwepesi. Na wachungaji bahati nzuri wanaanza na sisi wanaume, utakuwa tayari? Ndio. Utakuwa tayari? Ndio. Ndio. Lakini ndio wa kwanza kuvunja. Kwa hiyo tunakubali, lakini shida kutii. Amen. Kwa nini niwaambia wanawake wana hofu ya mambo matatu? Moja, hawaamini kama mume wake ni wa kwake peke yake. Ndio maana niliwaambia kwenye semina, kama unataka mke wako wakati mwingine awe na amani, siku nyingine mwachie simu yako. Toa password, mwachie simu yako, ashinde nayo kutoka asubuhi mpaka jioni, akukabidhi usiku. Mwambie jibu message, pokea simu za watu, mimi niko busy leo. Shinda nayo, kaa nayo. Mbona mama mnakataa? Sio rahisi. Hawezi. Na ukikaa na simu ya mume wako kutoka asubuhi mpaka jioni, alafu hujaona mwizi, utamsamehe hata dhambi zake zote. Kwa sababu utajihakikishia kwamba huyu ni wa kwangu mwenyewe. Lakini ni ngumu. Mwanaume gani atakuachia simu yake muda wote? Ndio maana mapassword yote nilisema kwenye semina, password zote unazoziona kwenye simu aliyewekewa ni wewe. Usiseme unajua anaweza kuisahau mahali watu. Watu kina nani? Ni wewe ndio kakuwekea password ili mlee watoto. Ndio maana nikwambia usitafute tafute umo kwenye simu ya mume wako, unatafuta pressure, unatafuta kufa. Tulia, lea watoto. Amen. Ndio. Hii ndio shida inayosumbua.
Watu wanakubali lakini hawako tayari kutii. Jambo la pili ambalo mwanamke ana wasiwasi nalo, unajua wanawake wote sijui wana vichwa vya aina gani, wanaamini sisi ndio tutatangulia kufa. Yaani wanaume wanawake wote anajua atakayetangulia kufa ni mume wake. Ndio maana mazungumzo yote mkikaa kwenye nyumba utasikia sasa, kwa mfano mume wangu ikitokea, kwa mfano sikuombei haya mambo yapo, ikitokea kwa mfano umekufa, kwa mfano hii nyumba hatujaandikisha vizuri, yale magari, mashamba, sijui nini, hivi kweli mimi ndugu zako wataniachia kweli? Ana wale mashemeji wale siwaelewi, baba mkwe simusomi, wananiheshimu kwa kuwa upo. Sasa kwa mfano, yaani wanaishi kama wanaishi na marehemu. Ndio maana wakati mwingine wanaume, usione mke wako anakulisha mayai, anakujalijali, ananipenda. Hapana, anasema kula mme wangu, huna muda mrefu. Kula ule mapema, huna muda mrefu. Yaani wakati wote anaishi unakufa kufa. Amen. Ndio maana wakati mwingine tukilala ukikoroma kidogo, anahisi kama unakufa. Hey, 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 lala vizuri. Anahisi kama unakufa kufa. Ukisema na kahoma anajidai daktari, hey, joto limepanda, tuwai kwenye hospitali ya pale, tuwai kwa mwenyekiti, kwa sheria pale akapime. Anahisi unakufa kufa. Wamama hivi lipo wazo hata kwamba unaweza ukatangulia. Sio rahisi. Ndio maana wakati wote wanajihofia. Kama unafikiri nasema uongo, mwanaume kamuulize mke wako mkifika nyumbani, muulize mke wangu, sasa kwa mfano ikitokea nini? Yaani ikitokea umekufa kwa mfano, kuna mwanamke unayemwona pale kanisani ambaye nije nimchukue akulelelee watoto kwa mfano. Unaona? Nimetoa tu mfano, wanasema hey! Kwa sababu hawataki kusikia huo wimbo. Maana wataalamu wa muziki kina Mwangira wanasema aliyetangulia studio ndio mwenye wimbo. Wamama walisha rekodi wimbo wao kwamba sisi ni wa kutangulia kufa. Na kweli kwa kukiri kwao wajane ni wengi kuliko wagane. Wanaishi miaka mingi. Sijui wanaume tupindue meza na sisi tuanze kusema kwa mfano. Lakini walisha rekodi tayari, tutaimbaje wimbo wa watu? Na sisi pia tunawasaidia, tunawaambia mke wangu tunza hela. Sasa kwa mfano nikifa, tunza hela. Manake na wewe unajiombea kufa. Amen. Hiyo ndio wasiwasi. Wasiwasi ya pili, ya tatu ya mwanamke, haamini kama mtaishi mpaka kufa. Anahisi kuachwa kuachwa hivi. Anahisi kupewa taraka taraka hivi. Anahisi kufukuzwa fukuzwa hivi. Yaani mwanamke wakati wote hajiamini. Ndio maana niwaambia kwenye semina, ukiona mke wako anafanya maendeleo pale nyumbani, mshukuru Mungu, ameshajihakikishia kwamba huyu haji kuniacha mpaka tunakufa. Ukiona mwanamke mnao shamba anapanda maembe, anapanda maparachichi, anapanda nini, ujue huyo amekupima, ameona wewe sio wa kumfukuza. Lakini mwanamke akiwa na mashaka na wewe, hafanyi maendeleo. Humuoni akileta vitanda wala makabati, humuoni akinunua TV wala sofa, kwa sababu wakati wote anajiuliza, ninunue waje watumie wengine, maana mimi hapa sina uhakika. Yaani na kamule hana uhakika. Uhakika. Mthibitishie mke wako kwamba wewe ni wakufa na kuzikana, utaona maendeleo. Vinginevyo hata kipata hela zinaishia kwenye kope, nywele, mawigi, viatu. Hanunui kitu kingine pale, ana mashaka kama atavitumia muda mrefu. Wamama mliolewa, punga mkono. Una uhakika asilimia ngapi kwamba utakaa naye mpaka kaburini? Waliojibu ni watano tu. Wengine wote wanasema baba, hata huu mwaka ukiisha nitamshukuru Mungu. Hata mwaka kesho ukiisha nitamshukuru Mungu. Yaani hawana uhakika. Kwa sababu gani? Yale maneno tunawatamkiaga wanaume yanawavunja moyo. Yale maneno tunayowaambia, Ukiona hapa namna gani unaweza ukachukua 50 zako. Ukiona achukua 50 zake kwenda wapi? Kwenda wapi? Umemzalisha, umemkongoroa mama wa watu. Ilikuwa inasoma saa 6, sasa saa 12:30. Alafu unasema aende. Aende wapi? Hiyo sikirepu unamwachia nani? Yaani umemzalisha mama wa watu asubuhi asubuhi na jioni, watoto wamepangana hapa, hajulikani wa kwanza ni yupi. Alafu unasema eti unaweza kuchukua 50 zako. Alafu akichukua 50, nani akachukua huo mzigo wako? Wanaume, umemkongoroa mtoto wa watu, kaa naye. Kaa naye mpaka kufa. Kwani unamtishia tishia? Umemzalisha tayari, soko limeisha, nani atachukua huo mtumba? Kama usingekuwa na mipango ya kukaa naye, ungemwacha akiwa mrembo vile vile, watu wajichukulie. Umeshakaa naye, umemzalisha na nini? Mama anatembea hajulikani kama anaenda kule, mpaka inabidi uangalie sura tu kwamba huyu anaenda kule. Maana watoto wamemunyonya kanyonyeka, wamemsumbua kweli kweli. Mama wa watu amekuwa kama kichana, ongea peke yake. Alafu leo unamwambia mimi naweza kukuacha, unamwachia nani? Ukiona naongea hivi ni kwa sababu kuna mwanaume kichwa kimepinda, anajiandaa kufukuza mke wake. Hilo wazo lifute katika jina la Yesu. Hilo wazo hatutaki kulisikia. Ulimchokoza mwenyewe kabinti ka watu, na mlikuwa mnagombania wanaume 20, wewe ndio ukafanikiwa. Leo umemchakaza, ndio unasema atakaende, na wale wengine waliokuwa wanamtafuta walishaoa. Unamwachia nani? Unabadilika sura, utanifanya nini sasa? Ndio nimesema sasa, uwezo wa kuja kunipiga hapa huna. Unaumia tu ndani kwa ndani. Ningejua kwamba nasema haya nisingefika, nisingekuja. Na mimi nimesema kwa kuwa upo. Sasa ukiona wananipa na soda, tulia. Amen. Ndio. Hawa mama tunawanyanyasa sana. Ndio kweli kuna tumama tuna midomo midomo, kuna tumama tusumbufu sumbufu, hakana nguvu lakini nipige, nipige. Unafikiri mume wako ni ndugu yako na wewe unaenda nipige, na mume sio ndugu, mume ni mtu. Mtu mlikutana kwenye basi, kwenye mkanisa, sijui wapi, I love you, I love you too. Ndio maana katika miujiza duniani ni ya ndoa. Unaanza kuishi na mtu ambaye sio ndugu yako, alafu mnakaa mpaka kufa. Huo ndio muujiza. Alafu unamwambia nipige, nipige. Unafikiri kaka yako? Unasogeza hivyo vimeno vyako. Hey, hey. Anavishusha chini. Unafikiri ndugu yako? Amen. Unanisikia? Mwangalie huyo mama mwenye mdomo mdomo huyo. Wala tu mama mwenye mdomo tunajulikana tu. Yaani kuna wanaume wamevumilia shida. Kuna wanaume wanatabu. Na mimi nasema wanaume vumilia, hawa viumbe hawazuiliki kwa kupiga. Wewe ukiona kana kusumbua kakunje, kavunje, kapebusu, mwa, nenda jikoni. Maana kalifikiria utakapiga na mimi nikupige. Nipige, nipige, kakunje, mwa, nenda. Unanibusu. Mwambie nikuongeze. Kwa sababu unatafuta matatizo bure. Utaenda jela ufungwe miaka 30 kwa ajili ya viumbe. Na dunia yote imewasimamia. Hakuna atakaye kusimama upande wako. Kwamba nikukorofisha hasira zikafika mwisho ukalipa kisasi. Hakuna atakayesimama. Sisi tumeonekana ni makatili. Amen. Wamama tupunguzieni basi. Punguza hizo volume. Punguza hayo maneno, na sisi ni binadamu tuna mioyo ya nyama. Yaani wewe nimekuoa, nimetoa ming'ombe, nimefanya hiki, uko hapo na hangaika na kulisha alafu na nipige. Punguza hasira za kijinga. Amen. Huyu mwanaume ana balance. Na balance. Sitaki kuonea upande mmoja. Nikiwa kumuta wanaume nageuka upande wa pili. Ili wote asitoke mmoja na kiburi. Amewasema leo. Leo amewaamukia. Yeye anasema umesahau la kwako.
Haleluya. Kwa hiyo watu wanakubali lakini hawako tayari kutii. Wanakubali lakini maisha yao hayako sawa. Vile walivyovikubali kwamba hiki nitakiacha, hiki sitakifanya, alafu nashangaa tena nafanya yale yale. Ndio maana hapo Isaya anasema tukikubali na kutii tutakula mema ya nini? Sasa mema ya nchi tunayakosa kwa sababu ya kutokutii. Sasa huyu kijana anasema, oh, mchungaji, mimi niombee na nini, maisha yangu, familia yangu. Familia gani itakaa kwa amani na tabia kama hizo? Familia gani ikae kwa amani na michepuko yote hiyo, na uzinzi na umalaya unaotembea nao, na mke wako anajua, alafu unategemea kuwe na amani? Itoke wapi? Itoke wapi? Hujaoa zezeta. Umeoa mama mwenye akili timamu anayetaka kupossess, kumiliki, alafu anashangaa tena. Wengine mna kiburi cha ajabu, unaongea na michepuko mbele ya mke wako na sauti inasikika kwenye simu yako, huyo mwehu yupo. Yaani mwehu mke wako aliyekuzalia watoto, aliyekulea, anayekupikia, mwehu, ila lile jambazi ndo naliona la maana. Wanaume, hebu wakati mwingine uwe na adabu basi. Unamuumiza mwenzako mbele yake kabisa. Huyu ni ex wangu. Alikuwa zamani, alikuwa mtu wangu. Unakumbuka? Mnapigana story, mke wako yuko hapo. Mama, watu wanakuangalia. Sasa mnipige ngumi siwezi. Nifanye hivi siwezi. Ndio maana mimi nawaambiaga siku zote, uchawi hautaisha. Kwa sababu kimbilio la mnyonge ni kuwaza uchawi tu. Maana nasema kumpiga siwezi, kumpeleka mahakamani siwezi, nafanyaje? Sumbawanga. Uwekewe kwenye supu. Yaani wakati mwingine hasira zikikosa pa kutokea zinatafuta mlango. Ndio. Wewe unafikiri uchawi utaisha? Yaani tutaukemea, tutauponda, lakini kuna watu wanaulea. Wewe fikiria mtu amekunyang'anya shamba lako, amekunyang'anya ardhi yako, amekunyang'anya vitu vyako, kumpeleka mahakamani ana hela kukusiti. Kufanya hiki huwezi, unafanyaje? Tunawaza ujinga kwamba tukose wote. Amen. Unapochukia wachawi uache na ukorofi. Unapochukia wachawi uache na dhuluma. Unapochukia wachawi uache na kukorofisha watu, kwa sababu kuna wanyonge wataona kimbilio lao ni waganga, wataona kimbilio lao ni shetani. Kwa hiyo tunapokemea wachawi hawafai, tusaidie na wewe kuishi maisha matakatifu, tusaidie na wewe kuishi maisha yaliyonyoka. Sio tunakemea wachawi waache uchawi wao, alafu wewe ndio unawaboost kwa utapeli na ujambazi na dhuluma unazozifanya. Amen. Wewe unafikiria kama mama katafanyaje sasa kama sio kukutafutia limbwata, wakati kanaona unakafanyia mambo ya ajabu umo ndani, kanaomba hela sina, kanaomba nguo sina, alafu kanasikia unatuma miamala kwenda kwa mpango wa kando, kwenda kwa mchepuko. Wao ndio wanapewa, kuna gauni na kununulia. Mama yuko nyuma na kusikia, kuna nini na kununulia. Yeye anavaa yebo yebo mpaka sasa miaka hii. Yebo yebo ni za bafuni, sio za kuza nazo barabarani. Lakini atafanyaje mama wa watu? Atafanyaje? Mwisho anaanza kuwaza ujinga kwamba huyu mwanaume ili akae sawa, akae na mimi, nimtafutie limbwata. Matokeo yake kumbe ndo anakoroga na kualizezeta zaidi. Kwa mama, usiwaze ujinga. Mwambie Yesu amrekebishe. Unapotumia nguvu za giza, yani maana yake unaongeza pepo juu ya pepo. Yaani mume wako tayari ana pepo la umalaya, unaenda kutafuta pepo lingine. Kwa hiyo mapepo mawili yatakaa ndani, utayaweza? Unanisikia wewe mwanamke unayewaza ushirikina, uko hapa unaniangalia. Tena wengine mna vichwa vibovu kweli, wanasema nimuue, mali hizi nitawale mwenyewe. Yaani mali mtafute na mume wako, unataka kumuue, uje ule na wanaume wengine, shetani na nusu kabisa. Yaani yule ambaye mliteseka wote unataka kummalize, alafu uje ule na wanaume wengine. Kwa sababu Mwanaume kuko pale pale, utahitaji mwanaume tu. Ukiua huyo, bado mwili wako unataka mwanaume. Utatafuta wanaume wengine ndio watakuja kula, na unakuja kulipata ni mwanaume likatili, na lenyewe linakuua ili lichukue hizo mali. Utakuwa umefanya kitu gani? Pambana na huyo kwenye maombi, Mungu amrekebishe. Kama hajatulia, Mungu amunyoshe, Mungu akae sawa. Huyu unamleta kwenye mikutano kama ya hii ya kina Mgogo, ambayo sisi hatulembi, ni nyundo kwa kwenda mbele, kichwa chake kitakaa sawa tu. Amen. Wewe unafikiri wale wanaume mlikuwa mnasaliti wake zenu, mnafanya vitu vya ajabu, kwa nyundo hizi utapumzika tu. Utapumzika kwamba tena ni kweli mchungaji. Utafikiri umeniona kweli, nimemuumiza mke wangu kwa miaka yote, nimemtesa mke wangu kwa muda mrefu, nimemsumbua. Ndio watu kukubali, wanakubali, lakini shida yao kutii yale walioyakubali, kuyaheshimu, wanakwama. Hii ndio shida inayotutesa. Ndio maana hata kanisani, mchungaji ni shahidi, watu tumekubali kutoa zaka, wanatoa sasa, wanatoa. Hata wakitoa wengi wao sio zaka, ni utani, kwa sababu zaka ni 10% ya mapato yako. Lakini watu wanaleta michango ya zaka tu. Tena Mungu angekuwa anapokea zaka, kuna watu wangekula mikongoto hapa. Kaweke zaka kamili. Ndio maana kuna neno kamili, maana yake kuna wachakachuaji. Amen. Niliwaambia kipindi kile kuna watu wanakubaliki hata kwenye hizi harambee. Si umesema mtakuwa na harambee mwezi wa 11, si ndio? Kuna watu ambao kwenye harambee wanajitamkia tu, 500,000, amen, 1,000,000, amina, 200,000, ndio, 50,000, yeah. Moyoni anasema mtaisoma nami. Kwani wote walioahidi huko nyuma mchungaji wamelipa? Lakini wakati wanakubali, si walikubali kanisani? Ndio maana niliwaambia tunapofanya ibada kwenye mazishi, sikiliza sana maneno ya mchungaji. Kifo cha marehemu ni pengo, ni pengo. Mnasema ni pengo kwamba alikuwa mtu wa maana kanisani. No, mapengo mengine anajua mwenyekiti wa ujenzi na katibu na kamati ya fedha, ndio wanajua pengo la marehemu, kwa sababu ameondoka, aliahidi nondo hajalipa, aliahidi mifuko ya simenti hajatoa, aliahidi 200,000 ameenda nayo, aliahidi milioni hajatoa. Alafu sisi tusemeje kwenye kaburi lake? Tena wengine sio pengo mchungaji, ni kibogoyo. Maana nadaiwa kwenye kwaya, nadaiwa kwenye, ni kibogoyo, anaondoka. Ndio maana mimi nilitoa ushauri mliokataa. Nilitoa ushauri nikasema makanisa, kwa sababu tunaabudu na watu majeuri jeuri, na watu watafuta kiki, na watu ambao hawako serious, wanakubali bila kutii. Basi Biblia inasema sheria ilitungwa kwa sababu ya dhambi. Tuweke sheria. Makanisa yawe na makaratasi yenye muhuri wa polisi na mahakama. Kila kanisa tukiwa kwenye harambee, makaratasi yanakaa pale, muhuri wa polisi na mahakama. Ukisema 500,000 unazo kesho, na hii nitatoa mwishoni mwa mwezi, andika pale, andika jina lako, namba za simu, kitambulisho cha NIDA, unaahidi kiasi gani, utatoa lini, weka sahihi. Mwingine 2,000,000, haya pale kwenye karatasi umeliona, muhuri wa nini juu? Polisi, chini mahakama, andika. Mtu andika ahadi yake hapo, tunamsubiria ule muda aliosema ukipita, tunamuongeza ofa ya mwezi. Ikipita tunaita karandinga. Wanakuja hapo, wapo karibu na mlango wa kanisa. Mama anasimama hapa, mama. Tangazo maalum. Mama msoma matangazo. Tangazo maalum. Mafirombe Mwandwanga na Njombere. Maso pakini ngulia kukulia Njombere. Sijui nani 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 njombere. Mama nani njombere. Wote wafikirie mmewateua kwenye kamati.
Wakishafika mbele, mwambie polisi, njoo na karatasi lenu hili, majina ya watuhumiwa haya, nenda nao. Na kwa kuita kwa Jumapili walale ndani, kesho Jumatatu waamkie mahakamani, muhuri wa pili. Kule ndo wakaulizwa, wakati unaahidi 500,000 ulikuwa na akili timamu? Kuna mtu alikushikia pisto? Hapana. Kuna mtu alikulazimisha? Hapana. Uliahidi kwa akili yako? Ndio. Kwa nini hujatoa? Kiburi. Haya. Ukasherehekea Krismasi vitatu jela. Wakitoka kule, unafikiri mchungaji, kuna watu watachezea kanisa? Leo watu wanachezea kanisa kwa sababu kama kanisa ni sanda karawe, mwenye kutamka tamuke, mwenye kutoa atoe. Asiye. Yaani tumefanya kanisani kama mahali pa mzaha mzaha hivi, mahali pa kutafuta kiki. Mtu anajitamkia tu 50,000, 100,000, alafu atoi, na tunamwangalia tunasali naye. Tunaweka meza ya Bwana na kinga mdomo. Wakati tunamdai. Unakingaje mdomo na huku tunakudai? Ndio maana siku moja mimi niliwaza ujinga, ulikuwa ujinga kweli kabisa. Niliwaza ujinga, ila niliwaza kwa sauti. Nikasema kama ingewezekana, yani kama tungekuwa na namba ya shetani, kuna wakati tungekuwa tunampigia simu shetani, hey, uko wapi? Niko huko. Jumapili una nafasi? Uje pale kanisani. Kuna nini? Tuna huduma ya meza ya Bwana. Kwa hiyo utamsaidia mchungaji kufanya nini kwenye huduma? We, kazi yangu itakuwa nini? Kutuonyesha watu wako na wa Mungu. Maana tunabadilisha mvinyo kunywesha na watu wako. Utuambie watu wako. Yaani mchungaji anapopita na kikombe na mkate, shetani yuko pembeni, pamoja huyu. Sasa hey, huyu hapana, usimpe. Huyo huyo mpe sawa. Huyo Unajua kuna watu wengine shetani angesema, na wewe umo kanisani. Yaani shetani mwenyewe angesema, umetafuta nini humo kanisani na wewe? Yaani na wewe ni mshirika. Angesema mchungaji, huyu na yeye ni mtu wako. Hebu muulize jirani yako, angefika kwenye mdomo wako angesemaje? Tukupe ulivyodaiwa sugu. Tena sio kwamba hulipi kwa sababu huna hela. Hapana. Mungu amekupa, amekupa kabisa. Na kuna wakati unafanya vitu vya ajabu, tunakuona. Amen. Ndio wadai wa sugu wengine tunawafahamu, maduka yenu tunayajua, biashara yako tunaijua, kilimo chako tunakijua, tunajua ulivuna magunia tena unatamba. Mwaka huu nimepata magunia 500, mwaka huu nilanganga, nilima mchele nganganga, nimeuza nikapata milioni 50. Alafu sisi tunakudai 500,000, umekauka. Sawa, najua hilo la kuwapeleka polisi. Niliwaza sio sawa, sawa. Lakini hili lingine napendekeza, hili sio baya. Nipendekeze. Nipendekeze. Hili lingine hili sio baya. Hili lingine mchungaji, nimekaa kiroho kidogo. Lile kweli lilikuwa la kimwili zaidi. Hili limekaa kiroho kidogo. Kwamba orozesheni wadai wa sugu walioahidi hawatoi. Na watu waliochukua vitu vya monada hawajalipa. Na wako hapa. Orodhesha majina yao. Siku moja tutakuwa na ibada moja tufanyie hapa nje. Alafu hao wadai wa sugu majina yao yaitwe, wapande hapa juu. Alafu mmoja mmoja wapewe maiki, watuambie. Tunasema Maferome na shika maiki. Ulichukua jogoo wa kanisa. Huu ni miezi ya 3. Niambie kanisa, wewe ndio cheche wa kanisa, wa kula kuku zake. Wewe ni nani? Hebu niambie kanisa kwamba ulitutapeli. Kwa uniambie kanisa, watu wajieleze hapa. Wewe ulisema utatoa 200,000 kwenye harambee, mpaka leo hujatoa. Niambie kanisa. Maana wakati mwingine unaweza ukalaumu mwenyekiti wa ujenzi, ukalaumu kamati ya fedha, watu wametoa, hatuoni maendeleo, wametoa maneno. Waje wajieleze hapa.
Angalia sura ya jirani yako, haijakaa mkao wa kudaiwa. Na sijui kwa nini leo nimekazia hili. Labda kwa sababu mchungaji nimesikia akilalamika hapa kwamba kuna watu hawajatoa, hawajatoa. Sasa yeye aliongea kidogo kichungaji zaidi. Mimi mawe. Mawe kwa sababu sio tuliokutamkia ni wewe. Wewe ndio uliahidi, wewe ndio ukasema. Kwa nini mnatujaza upepo wakati hamna kitu? Tunajua sasa tayari, jengo litaisha. Kumbe unatuchezea akili. Unajua hapa kanisani hakuna atakaye kufunga, hakuna atakaye kupeleka kokote. Una uhuru wa kutamka na kunyamaza. Usizitafute laana zisizo na sababu. Amen. Kama wewe unajijua ni mbaili, kaa kimya, nyamaza. Biblia inasema kwenye Mhubiri, anasema usikiache kinywa chako kikakukosesha, kwa sababu Mungu hawi radhi na wapumbavu. Amesema. Au mnataka tusome? Amen. Amesema. Sasa wengine nikisema hivi wanasema mchungaji, mimi naafu. Sijawahi kuahidi, sidaiwi. Sasa wewe ndio marehemu kabisa. Yaani wenzio wote wanaahidi wanatoa, wewe upo tu. Umejiteua kuwa mgambo wa kuangalia wanaoahidi na wanaotoa. Amen. Punga mkono kama na amani. Hivi yuko mtu anaweza akachukia nondo za Mgogo? Unajua nondo zangu zina ukweli. Ndio maana unashindwa hata kunichukia. Maana ninachosema unasema ya, hiyo ni kweli. Hata kama imeniumiza lakini ni kweli. Na hicho ndicho ninachokitaka. Nataka hiyo kweli ifike huko ndani. Mimi acha unichukie usinipende, lakini maneno yangu yafanye kazi. Amen. Tunaelewana wapendwa? Tuko sawa? Kwamba lazima tutii, lazima tukubali na kufanyaje? Na kutii. Yaani kila unachokikubali, Biblia inasema ndio yenu iwe ndio, sio yenu iwe sio. Kuliko unatamka hivi unafanya tofauti, unatamka hivi unafanya tofauti, unakiri hivi unafanya tofauti. No, lazima tu change maisha yetu yawe mapya. Yaani kila unachokitamka kisimamie. Umeahidi utakuwa mwaminifu kwenye familia, uwe mwaminifu. Kama ulikuwa unamsaliti mwenzako, kuanzia leo tukitoka hapa waandikie majambazi wale kwamba kuanzia leo nimeambiwa nibaki na mke wangu. Wewe jambazi. Nilikuwa nasema kwenye redio, wengine mnaacha kuacha, mnashindwa kwa sababu ya uwekezaji. Nilisema kwenye redio kwamba kuna watu wamewekeza, yaani mchepuko wake ameujengea nyumba, amefungulia duka, amefungulia saruni. Kwa tukihubiri hapa nasema hiyo ni kweli, lakini sasa nyumba, anasema nimempa mtaji, sasa nafanyaje mchungaji? Hivi nikimwambia tugawana atakubali? Na mimi nakusaidia hivi, hakuna kazi sio na kiinua mgongo. Kama ulikuwa unafanya kazi kwenye kampuni fulani au kwenye shirika au serikalini, unapostaafu wanakupa kiinua mgongo. Kwa hiyo na wewe yule alikuwa mfanyakazi wako kwenye kampuni ya dhambi, kampuni yenu ya umalaya, sasa mwambie nimestaafu. Na wewe kwa sababu ulinihudumia, nyumba ni kiinua mgongo chako, hiyo saruni kiinua mgongo chako, hiyo nini nikufanyia kiinua mgongo chako, ila kuanzia leo tusijuane. Vitu baki navyo, mimi nabaki na mke wangu. Mwangalie huyo mwanaume kanaye karibu, ukiona anabadilika sura ndio huyo mwekezaji. Hivi na upili anafanya mahesabu. Mchungaji anahubiri tu, anafikiri kitu rahisi kweli kweli rahisi. Yaani ile nyumba ile ya kule Songea, yaani yule mwingine nimemjengea mwaka. Mwingine nimemfungulia duka hapo mjini. Mchungaji angeliona inauma. Sasa ndio nimwache hivi hivi. Sasa chagua kimoja. Ulijenga nyumba kwenye hifadhi ya barabara kipindi cha Magufuli, bomoa. Kule ulikowekeza sio kwako.
Yaani wewe badala ya kumfungulia mke wako ulifungulia malaya. Badala ya kumjengea nyumba mke wako ulimjengea malaya. Badala ya kumpa mtaji mke wako ukampa malaya. Alafu bado unatuambia mchungaji hubiri kistaarabu. Kwa kichwa hicho. Hicho kichwa ndio kihubiriwe kistaarabu hicho. Hebu nisaidie, hicho kichwa cha jirani yako kinahitaji ustaarabu au mawe? Ndio. Lazima watu tuwanyoshe wakae kwenye mstari. Kazi ya kanisa ni mahali pa kunyoshana, sio kupakana mafuta. Ni mahali pa kuwekana sawa. Ndio maana tunasema kanisa ni gereji, mahali pa watu kutengenezwa. Kwa ndio maana unapokataa habari za wokovu kwenye maisha yako, unatuweka kwenye kipindi kigumu. Sio sisi tu, na watu tunaokaa nao kwenye familia wanateseka. Ndio maana nilikwambia, ukiona mtu anakataa kuokoka ana mambo makubwa mawili. Kama sio mshirikina ni malaya. Huwezi kukataa kuokoka hivi hivi. Yaani useme mimi kuokoka siwezi. Una sababu. Moja, utakuwa mshirikina. Mbili, utakuwa mna michepuko mingi. Kwa hiyo unaona ukiokoka utakosana nayo. Ushirikina inawezekana una madawa, hata hivi naongea una matunguli na mahirizi, mengine umevaa hapo, mengine umeweka chumbani, mengine kwenye kitanda. Ndio maana unaogopa tukihubiri unasema haya sasa naachaje haya? Mganga alisema nikitupa nitakufa. Nena nikiokoka, sasa wale nitawacha. Simama. Tukikubali na kutii tutakula mema ya nini? Ya nchi. Jioni tutaendelea kwenye semina tunapomalizia utu na ubinadamu ndani ya maisha ya mtu yanavyoweza kuwafanya watu wanaoishi nao wakakaa kwa amani. Yaani kama ndani yako kutakuwa na utu, kutakuwa na ubinadamu, vitu vinavyosababishwa na mtu aliyeokoka katika roho na kweli, ndani yake lazima utu na ubinadamu viumbike ndani yake, na vikiumbika ndani yake utawafanya watu wanaoishi na wewe wakae kwa amani. Amen. Tutamalizia somo letu ambalo tulianza jana kwamba wale uliowafanyia mema, bahati mbaya kwa sababu ya kukosa utu na ubinadamu, ndio wanaokuumiza, ndio wanaotafuta kukumaliza, ndio wanaotafuta kukuua, wale uliofanya mambo mema kwao. Tutamalizia hapo. Kitu gani? Kwa sababu wamekosa utu. Unafanya mambo mazuri hawayaoni, hawana kitu cha kuappreciate vitu vizuri unavyovifanya. Tutazungumza vizuri jioni wakati tunahitimisha semina yetu. Inamisha kichwa chako, nataka nikuombee. Nataka niombe kwa ajili yako wewe unayesema, mchungaji, haya maneno yamegusa moyo wangu. Hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, nataka nikuombee. Unasema nahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yangu. Ni kweli kuna vitu nimekubali lakini sijatii, sijaishi maisha ya kutii. Kuna vitu nimekosea kweli, nataka Mungu anisamehe, aanze ukurasa mpya na mimi. Kuanzia leo niwe kiumbe kipya, nizaliwe upya. Kuanzia leo niombee mchungaji. Na mimi nataka nikuongoze sala hii ukiwa hapo hapo ulipo. Utainua mkono wako juu na kunifuatisha maneno haya. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, umelituma neno lako. Sema kwa sauti, umelituma neno lako, limegusa maisha yangu, nami kwa uaminifu nakuja kwako e Bwana, naomba unisamehe, naomba unitakase, nifanye kiumbe kipya. Kuanzia leo niwe mtu wa tofauti. Baba, nizae upya, nizaliwe mara ya pili, maisha yawe mapya, roho ya kutii iwe ndani yangu. Baba, zaliwa upya kwenye maisha yangu Bwana. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nami. Laana zote na mikosi zikaondoke kwenye maisha yangu. Nguvu ya dhambi iliyokuwa inanitumikisha na ikataa Katika jina la Yesu, anza maisha mapya ndani yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunitakasa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako wengi walioinua mikono yao juu. Umesema nao walivyo, umesababisha wokovu kwenye maisha yao, na wakusii Jehova washike mkono ili wasije wakarudi nyuma. Wengine walitufuatilia kwenye mitandao, wamefuatisha sala hii. Yesu wasamehe huko huko waliko, waponye wawe na maisha mapya, wakatafute kanisa ili wakalelewe kiroho. Asante kwamba utakuwa pamoja nasi tunapoendelea na ibada na vipindi vinavyoendelea, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Wana wa Mungu tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Tutaonana baadaye. Wangapi wanampenda mwimbaji Mwangila? Unapenda? Sasa bahati nzuri amekuja na flash za nyimbo zake. Badala ya kuweka manyimbo ya ajabu ajabu ya yo yo yo, mpaka mmetufundisha tutoto tunafanya vitu vya ajabu, tuweke nyimbo hizi za watumishi wa Mungu, tuwe tutoto tunaburudika. Na flash ni kama ameleta bure tu, kwa sababu flash 10,000 10,000 si ni bure tu. Amen. Una flash ya Mwangila huko nyumbani kweli? Wangapi wanasema mchungaji, leo nataka niondoke nayo moja? Punga mkono basi, tie moyo mtumishi wa Mungu. Amen. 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 Na wengine wangapi wanasema mchungaji, mimi naitamani ila na 5,000 tu, niongezee 5,000. Wangapi? Hey, mkiwa wengi sasa nitafeli. Nataka watu, ngoja nione kama na shilingi ngapi. Watu kama ni watu wanne. Watu wanne ambao wana 5,000 5,000 lakini wanataka kuchukua flash ili mimi niwaongezee 20,000. Kimbia hapa mbele. Wanne. Wanne. Sasa hapa ni zaidi ya wanne sasa. Sasa mmekuja wangapi? Mbona mko wengi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa natakiwa mimi nichangie shilingi ngapi? 35. 30 ngapi? Aya, nani mwenye zile flash? Njoo, njoo mara moja. Huyu mdogo wangu nisipompigia debe atarudi nazo. Kaa kwa kutulia. Niko hapa. Haya, moja. Nimebarikiwa. Nenda. Hapa. Na wewe. Haya. Nimebarikiwa. Amen. Amen. Na wewe uchangie. Unichangie afadhali. Ai. Ni vile ni mke wa mtu ningesema ni wao. Barikiwa. Huyo mama anajua kucheka baraka. Unataka kupendeza kama huyo mama, uwe mtoaji. Ukiwa mbaili, shauri yako. Amen. Hey, amechangia kwa kuwa na hela. Ana hela kwa kuwa anatoa. Uwe mtoaji. Si unaniona mimi ninavyotoa toa hela hapa. Sio kwamba na hela, natoa huko kama moyo kanauma, lakini najua baraka zinatoka kwa Bwana. Amen. Kwa hiyo umenipa shilingi flash ngapi? 6. Ambazo unanidai shilingi ngapi? 60. Haya, hesabu hapa. Hizo ziko ngapi? 30. Hizi ziko ngapi? Kwa hiyo hapa kwa hatudaiani hapa. Hatudaiani. Lakini bado niko na ofa hapa. Amen. Fresh bado zipo. Samahani mchungaji, tusamehe. Hao vijana wanatoka mbali. Tuwatafutie ya kula njiani. Fresh bado zipo.
Imebaki moja. Leta hiyo iliyobaki. Au na wewe unataka kusikiliza? Kuna mwingine na 5,000, nimuongezee 5,000. Haya, njoo. Ndio wewe unanunua nzima au nikuongezee 5,000? Nzima. Barikiwe sana mama yangu. Ziko wapi zingine zile fresh? Leta hapa. Haya, mpe huyu mama. Huyo mama. Alafu mpe huyo mama. Angalia huku, sio nikaingiliwa. Mpe huyo mama. Amen. Imebaki moja. Amen. Ah, barikiwe mzee. Hiyo mpe huyo. Umeenda nayo wapi tena? Ni ya kuimbia. Mlitaka kuuza mpaka maziwa. Watamwazima bwana, uza. Umeimba wiki yote hata usipoimba leo. Sasa kuna flash nyingine imebaki. Oh, jamani. Sasa tunafanyaje? Hela zinarudi. Tumemaliza. Haya, unadai shilingi ngapi?